Kwa majina naitwa Consolata. Namshukuru Mungu kwa maana amenipigania na anazidi kunipigania na maadui zangu. Namshukuru Mungu kwa maana amenilinda kila wakati na mitego yao. Siku ya leo ningependa kuwatolea ushuhuda wangu ambaye Mungu amekuwa mwema kwangu. Amekuwa akinipigania tangu nikiwa mtoto mdogo na bado anazidi kunipigania na kunitenganisha na kila ulimwengu wa giza. Kuna watu ambao walikuwa wananifuata tangu nikiwa mtoto mdogo, ndio maana wanapenda kutolea watu ushuhuda wangu tangu nikiwa mtoto mdogo. Biblia inasema ya kwamba nilikujua kabla hujazaliwa na nikakupaka mafuta yangu matakatifu. Kuna watu ambao waliona nyota yangu ilikuwa inang'aa, lakini walikuwa wanataka kuniangamiza. Walikuwa wanafanya kitu chochote ndiposa wakapata kuniangamiza. Lakini namshukuru Mungu amekuwa akinitetea, namshukuru Yesu Kristu amekuwa akinitetea na akinilinda mpaka siku ya leo niko hapa na nawatolea ushuhuda huu. Ushuhuda wangu unaenda hivi. Kuna watu ambao walikuwa wananifuata vile nimewaambia, ambao walikuwa ni wachawi, ambao walikuwa ni waganga, ambao walikuwa ni manabii wa uongo, ambao walikuwa ni mashehe na wakuu serikalini. Kwa nini nasema ni wachawi? Wachawi walikuwa wameanza kunitesa. Mimi nimekuwa katika mateso nikiwa mtoto mdogo, kwa maana mimi nimelelewa kwa wenyewe. Kwa maana walikuwa wachawi wameshachukua mama yangu, wakachukua baba yangu, wakachukua sistangu. So sote tulikuwa tunaendelea hivyo na tuangamie sote. Lakini Mungu akasimama nasi, kwa maana alisema ya kwamba sitawaacha nyinyi yatima. Namshukuru Mungu kwa maana amenitetea na anazidi kunitetea. Kwa nini nimesema ni waganga? Nitaendelea kuwafundisha na mtajua ya kwamba waganga pia walikuwa wananisumbua. Kwa maana mimi nilipokuwa na hizo nilikuja nikakuwa na shida mingi na nikaanza kutembelea waganga. Nilikuwa nimeenda kwa waganga karibu 8. Nilikuwa nikisikia mganga kwa mahali fulani nakimbia mpaka nikaenda hadi Kitui ambayo huko wanatajika, lakini wote walikuwa wanataka kuniangamiza. Nashukuru Mungu amekuwa akinitetea, na hata kama nilikuwa muovu, kwa maana Biblia inatuambia katika amri kuu ya Mungu inasema ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Nilikuwa nimeenda kwa waganga, lakini kupitia maombi na kutubu Mungu aliniahidi nisiwahi abudu miungu wengine. Namshukuru Mungu alinisamehea. Kwa nini nimesema wakuu serikalini? Mimi nashangaa kabla sijaokoka nilikuwa marafiki zangu walikuwa ni wanajeshi. Walijaribu kuniangamiza, walikuwa wanatumika, mara mingi labda walikuwa wananiwekea sumu, lakini sikufa. Biblia inasema ya kwamba tutakanyaga nyoka na nge na hazitatuuma, tutakula vitu vya kufisha lakini hatutakufa. So namshukuru Mungu amekuwa mwema kwangu na amekuwa akinitetea na sikufa. Kwa nini nasema manabii wa uongo? Nilipokuwa kabla sijamjua Mungu, nilipokuwa nimezunguka kwa waganga, nikaona sijapata mafanikio, nikaamua kuokoka. Hapo ndio nilishikilia wokovu. Vile nilisema niliokoka 2018 November. Nilikuwa nikisikia nabii fulani ako mahali fulani, naenda kuombewa. Lakini hiyo yote pia walikuwa wanataka kuniangamiza, kwa maana mimi nimepitia shida za kila aina nilipokuwa naombewa. Si vizuri kukumbuka, lakini mimi nimepitia mateso mengi katika manabii wa uongo, walikuwa wananitesa. Sikuwa naombewa, lakini mimi nilikuwa nateswa. Ndio maana huwa napenda kuambia Wakristo wenzangu, kuna wale ambao wanapenda kuombewa, na naamini kuna wale ambao wamepitia mateso kama yangu. Nashukuru, naamini Mungu atazidi kuwatetea na atawalinda na kila mitego yao. Acha niwatolee ushuhuda wangu. Nilipokuwa mdogo, kuna wakati nilikuwa natembea na nikaokota kitambara. Hicho kitambara nikakitumia kama sodo, nikatumia kama always, ambacho kilikuwa ni kichafu sana. Lakini nilikuwa nikijiuliza maswali, mbona nimeokota hicho kitambara ambacho ni kichafu na nikatumia kama always. Mungu alinionyesha ya kwamba hapo wachawi walijaribu kutoa kizazi changu, walitoa kizazi changu tangu nikiwa mdogo. Kwa maana kwa sisi wanawake, wacha tuambiane ukweli, hedhi yangu ilichelewa sana. Lakini namshukuru Mungu, sasa niko na watoto wawili. Acha tuendelee na ushuhuda.
So nilijuaje kama Mungu alinitetea? Nilitolewa, wachawi walijaribu kunitoa kizazi changu. Kuna siku pia nilipopata ujauzito wangu wa mimba ya kwanza, nilienda katika hospitali. Hapo hospitalini nilitolewa kizazi changu chote, kwa maana daktari alikuwa ananiingiza vyuma virefu, anavuta, na ambapo nilibleed sana. Nilibleed sana, nilikuwa nasikia uchungu kama uchungu ambao sikuwa nimeshawahi sikia. Lakini hapo Mungu alinionyesha kwamba nilikuwa nimeng'olewa kizazi changu chote, kwa maana hata daktari vile nilibleed alikuwa ananiambia kama umeamka uko na nguvu sana, lakini Mungu alinilinda na akazidi kunitenganisha na uovu wao. Ushuhuda wangu wa pili ni kwamba nilipokuwa katika shule, mimi watoto walikuwa wananichukia. Nilikuwa primary, watoto walikuwa wananichukia, walikuwa wananitenga. Kuna msichana mwingine tukitoka shuleni aliniambia, watoto wenzangu wanasema mamako alikufa na ukimwi, lakini hiyo ilikuwa ni uongo kwa sababu wachawi ndo walijaribu kuangamiza mama yangu. Lakini nashukuru Mungu nilisoma nikamaliza. Kuna mwalimu ambaye sitawahi msahau, mwalimu wa Chala Primary ambaye alikuwa anaitwa Mr. Charles. Katika watu wote ambao walikuwa wananichukia na kunitenga, Mr. Charles alinionyesha upendo wa ajabu. Mungu ambariki mahali popote yuko na azidi kumlinda. Kama yuko namsalimia sana kwa jina la Yesu. After kusoma Mungu akanisaidia nikasoma vizuri, wakanirushia kifafa. Nilikuwa nikianguka, lakini namshukuru Mungu aliniponya. Aliniponya kifafa mpaka nilikuwa siwezi simama kwa muda mrefu. Nikisimama kwa muda mrefu najipata nimeanguka, lakini namshukuru Mungu aliniponya kabisa mpaka saa hii siwezi anguka. Ushuhuda wangu mwingine ni ushuhuda wangu ni mrefu, so mpaka niufikirie kidogo. Nilipopata kazi, nilikuwa nafanya kazi vile niliwaambia, nilikuwa nafanya kazi ya usoja, nilikuwa kazi ya security. Kuna siku nilikuwa naenda katika kampuni yetu kufanya interview. Kuna askari nilikuwa napita, kuna hii chuma kubwa ambayo ni ya kutegeshea magari yakitoka na kuingia. Askari waliachilia hiyo chuma ambayo ni walikuwa askari wawili, ikanigonga kwa utosi. Namshukuru Mungu alinipatia nguvu na sikuanguka. Nilipoangalia nyuma hakuna askari aliyeniambia pole, lakini Mungu alinionyesha ya kwamba walikuwa wananitegeshea. So Mungu amekuwa ananilinda, amekuwa ananitenganisha na vita mingi bila hata mimi kujua. Vile nilivyowaambia ya kwamba Mungu alinionyesha ya kwamba niwasamehee, kwa sababu nyakati za mwisho watu watashindwa kusameheana. Mungu alinionyesha maadui zangu walikuwa wengi, kwa maana pia wengine walikuwa wa karibu na mimi na bado wanazidi kung'ang'ana na mimi, lakini mimi niliwasamehea na sina kitu chochote katika roho yangu. Mara ya kwanza sikuwa na upendo, mara ya kwanza nilikuwa nimejawa na chuki, mara ya kwanza nilikuwa sina roho ya msamaha. Lakini kupitia maombi nikamwambia Mungu, hao watu wamenitesa. Nikamwambia Mungu anipatie roho ya msamaha, nikamwambia Mungu nipatie roho ya upendo, kwa maana Yesu akifundisha aliacha amri kuu mbili. Amri ya kwanza ilikuwa ni penda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Amri ya pili ilikuwa ni upendo. So wakati huu tukue na upendo ndiposa tukapate kusamehewa dhambi zetu. Wakati huu tukue na upendo ndiposa tusijifungie baraka zetu. Unapokuwa na upendo katika makanisa mingi nimeona watu wanaambiwa ya kwamba kila wakati unapoomba unasema back to the sender. Unawarudishia maadui zako, ambayo hiyo haifai. Wakati unapoomba, hata kama huwezi kabisa, achana na mambo ya maadui zako, achia Mungu, kwa maana Mungu ndio anapigana vita. Mimi nilimwachia Mungu na ninaamini Mungu atanitetea, lakini kwa roho yangu mimi niliwatoa kabisa na nimewasamehea na nimewapenda, kwa maana Mungu alinifundisha nikuwe na upendo. Biblia inatufundisha katika kitabu cha Matthew chapter 5 verse 43, Penda adui yako, penda adui yako, penda jirani yako kama nafsi yako, waombee wanaokufanyia mabaya. Kitabu cha Job pia kinatuambia usilaani maadui zako, usifurahie kitu kibaya kinapotendekea maadui zako, kwa maana hakuna siku Mungu atasikia maombi ya mtu mwenye hasira. Kwa maana kuna wakati mimi pia nilikuwa naomba kabla sijaokoka kabisa. Kuna siku nilikuwa naomba Mungu aondoe, mimi nilikuwa nafikiria kwamba ni adui yangu ambaye ako nyumbani, nikamwombea Mungu akufe, lakini mpaka sasa yako na anaishi, kwa sababu nilikuwa naomba na hasira. Kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini amewaeka na bado amepewa second chance ya kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. So tusikuwe tunaombea maadui zetu wakufe, tuwe tunawabariki. Ukifanya hivyo utapata baraka za Mungu na utafanyika mtoto wa Mungu. Nilipokuwa Nairobi, kwa maana nilikuwa Nairobi, Mungu alinitenganisha na ukimwi. Though sikupata ukimwi, nilikuwa nimemess na wanaume. Na mara mingi sikuwa natumia CD, lakini namshukuru Mungu alinitenganisha na ukimwi. Pia walinirushia ukimwi, lakini niliporudi Mombasa nikapata ujauzito wangu wa pili. Kwa maana mimi nilikuwanga sitaki kudhuru mtoto mwenye ako kwa tumbo, kwa maana ako innocent. Nikaenda hospitalini na nikapimwa, nikapata niko negative, sina ugonjwa. Namshukuru Mungu. Hapo ndio nilishangaa mbona nimekuwa nikifanya hivi, lakini kwa sababu nikitoka Nairobi mimi nilijua kwamba nimekuwa mgonjwa na kuja kwa bwanangu, kwa maana walikuwa wametutenganisha na bwanangu. Nilikuwa nakuja tuambukizane tukufe, lakini nikakuja nikaandika nadhiri, nikaambia Mungu, kama Mungu umenitenganisha na ukimwi, nitakutumikia siku zangu za maisha yangu. Nikakuja nikajifungua vizuri, namshukuru Mungu, mtoto wangu wa kivulana ambaye anaitwa Ethan. Nilipojifungua nikasahau, wakaanza kung'ang'ana na mimi tena, kwa sababu waliona ya kwamba wamejaribu wameshindwa, wakanirushia wazimu. Tangu 2015 nikitoka Nairobi nimepitia mambo mengi ya ajabu ambayo mimi sikuwa hata nayajua. Walinirushia wenda wazimu, ambapo mimi nikitoka Nairobi walianza kunilipulia katika kampuni. Kwa maana Mungu alinionyesha ya kwamba makampuni mengi zimejiunga na Freemason. Sio sasa ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuombea kila chochote, uniform ambazo unavaa, maji ambayo unatumia unayatakasa kwa damu ya Yesu. Sasa si wakati wa kuamini mtu yoyote. Kuna picha huo na labda mnaweza pigwa kwa group. So mchawi akitaka kukuroga wanatumia picha zako. Kuna pia viatu labda anapewa kazini unavaa. Sasa ni wakati wa kuombea kila kitu kwa imani, kwa maana imani yetu ndio inatushindania vita vya dunia. Nikitoka Nairobi nilianza kutingisha kichwa. Nilikuwaga natingisha kichwa, nilikuwa saa zingine napumzika kama ninalala. Nilikuwa natingisha kichwa 24, yani namshukuru Mungu kwa maana nilipona. Tena communication ikaisha. Hii kichwa ilikuwa inafanya hivi, alafu na roho kwenda mbio. Nilikuwaga najifungia kwa nyumba. Kuna mtoto wangu nilianza kumtuma akiwa mdogo, anaitwa Celine. Nilikuwa namwambia mama, nenda ukaninunulie kitu fulani dukani, mpaka dukani kwenda kwa kibanda nilikuwa siwezi, nilikuwa najifungia watu nisitoke. Though nilichekwa sana, nilikuwa nikijaribu kutoka, watu wananicheka, wananisengenya, lakini haina shida, niliwasamehea. Roho ilikuwa inaenda mbio, nikitoka tu nje ya nyumba roho inaanza kwenda mbio, nashikwa na wasiwasi, narudi kujifungia kwa nyumba. Tangu 2015 last year ndio nimeanza kutoka, naweza jifanyia kazi zangu. Nilikuwaga nikukaaga kwa nyumba. So huyo mtoto wangu ndio nilikuwa namwandikia mpaka kitu ikipanda kwa duka ananiambia mama, kitu fulani imepanda, kwa sababu sikuwa naweza hata kufika kwa duka, na duka haikuwa mbali sana, ilikuwa tu karibu. Lakini namshukuru Mungu nilipona. Wakanirushia tena roho ya pua. Nilikuwa sina communication, nilikuwa siwezi angalia mtu kwa macho tukiongea. Walikuwa wamekomesha ndoto zangu kabisa, kwa maana Nilikuwa natamani sana kuuza nguo, nilikuwaga siwezi kuangalia mtu. So kuna wakati nilikuwa najiuliza niwe nikijifunga scarf hapa ndio watu wasinione kwa pua langu, kwa maana sikuwa naweza angalia mtu hivi. Sijui alikuwa amenidunga dawa gani. Niwe nikifunga ndio kitu hapa. Nikakujaga hao watu wamenitesa sana, kwa maana hilo pua langu niliona nilikuwaga nikiongea siwezi, nikakuja nikalitoboa, na vile pua ni uchungu, lakini nashukuru Mungu liliziba. Nikiwa hapo nyuma kidogo nilikuwa wamenirushia roho ya majipu katika mguu wangu, vile tatu yangu nilionyesha katika video ya kwanza. Jipu lilikuwa likitoka katika mguu wangu linaingia hapo hapo, lilikuwa linaenda round. Nikasema nani atakuja kunioa, kwa maana sikuwa niko namjua Mungu wakati huo, sikuwa namtegemea, najua kutegemea Mungu. Nikaenda nikachora tattoo. Nikaenda nikachora tattoo cover zile alama. Sikuwa nimechora hiyo tattoo kwa kupenda kwangu, kwa maana walianza kunisumbua tangu nilikuwa mtoto mdogo. Pia tumbo langu nilikuwa mdogo, nilikuwa na fura, tumbo lilikuwa lina fura. Ukiangalia tumbo langu nimekatwa katwa, nimechanjwa chanjwa sana. Sijui nilikuwa naekewa dawa gani na mamangu nilikuwa mdogo. Lakini namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana, aliniponya. Kuna wakati pia nilikuwa na pressure nilipokuwa nazaa mtoto wangu wa kwanza. Mi maisha yangu yote nilijuaga kabisa niko na ukimwi. Nilikuwaga naogopa hata kutumia kitu na mtu. Lakini nilipoenda kujifungua ujauzito wa kwanza nikapata sina virusi vya ukimwi. Nikafurahia sana, kwa maana hicho kitabu changu nilionyesha watu, kwa sababu nilikuwa siamini. Kwa maana mimi nilikuwa nimesikia mamangu amekufa na ukimwi, pia mimi niko na ukimwi. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hii niko negative, namshukuru Mungu sina virusi hivyo. Kuna watu najua wanaishi maisha ya kujishuku. Kila wakati unaona mimi nimegonjeka, nimemess, lakini si kupenda kwao, huwa ni maroho ambayo wametumiwa. So namshukuru Mungu, nilikuwa na pressure nikizaa mtoto wangu. Kuna wakati nilikuwa hospitalini pia walijaribu kuniangamiza, lakini Mungu akanitetea sana. Kwa maana nilipokuwa najifungua, niliongezewa maji na walikuwa wanataka kuniongezea damu. Kuanzia kitambo nilikuwa na ile roho hapana. Ile ina soul inakwambia usifanye hivi, lakini nilisikiza nikasema hapana, sitaki kuongezewa damu ya mtu. Labda hapo pia walikuwa wanataka kuniikia damu ambayo ni ya mtu mwingine, lakini Mungu akanisaidia na tukatoka na mtoto wangu hospitalini. Kwa maana pia niliwekewa maji ya uchungu ambayo sikuwa, nilisikia uchungu mwingi sana. Sijui ni dawa ngapi zilikuwa zimewekwa hapo. Nilisikia uchungu wa enye sijawahi sikia, ile maji ya uchungu ukiekewa. Lakini namshukuru Mungu hata ikufika katikati nikapata mtoto wangu. So nikienda katika tena kujifungua Ethan, mtoto wangu wa pili, pia mtoto wangu wa pili, nurse alinidunga sindano, aliniwekea sindano akanipasua ile maji ya kuzaa. So tunajua ya kwamba mtoto huwa anatoka na kichwa. So angetoboa tu hiyo kichwa ya mtoto hapo, labda tungekuwa tumekufa mimi na mtoto wangu. So, walijaribu kutuangamiza, lakini Mungu amekuwa mema kwetu, amekuwa akinitetea. Kuna wakati pia nilikuwa nimemwaga acid kwa nyumba. Nilikuwa nimemwaga acid kwa nyumba na nikakuja nilikuwa nimemwaga pia chooni. Walikuwa wanataka niteleze, niangamie, wajue ya kwamba nimekufa labda chooni. Lakini namshukuru Mungu sikuanguka, nilianguka nikalalia ile acid. Walikuwa wanataka labda nikipreach waseme ya kwamba huyu msichana ni mwenda wazimu, ako na ukimwi ama ako na shida zake. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko sawa, vile mnavyoona ngozi yangu iko sawa, iko laini, haina mambo mengi. So kuna wakati pia nilikuwa wamenirushia kansa. Lakini namshukuru Mungu alinitetea kabla haijakomaa. Kuna vidonda nilikuwaga vinanitokezea kwa shingo ambazo ziko na usaha, ambazo zilikuwa ni uchungu sana. Lakini Mungu alikuwa ananionyesha ya kwamba, alinionyesha kwamba hiyo ni kansa, lakini Mungu alikuwa ananiponya. Kwa maana ukiwa na kansa, vile tunajua mtu anaisha, nywele zinatoka, lakini Mungu akanisaidia. Mungu amenilinda na kila mitego ya wale au watu waovu.
Wakaanza tena kukimbizana na watoto wangu kwa sababu waliona ya kwamba wameshindwa kuangamiza, wameshindwa kuniangamiza. Wakaanza kukimbizana na watoto wangu. Kuna siku nilipeleka mtoto wangu akiwa mdogo alikuja kuombewa na pasta fulani hivi, siwezi mtaja jina. Huyo pasta alisema tu vile niliwaambia hawa watu wanaroga na midomo. Alisema mbona uvalishi mtoto? Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuvalisha mtoto wangu vest. Mtoto wangu alikuwa mkubwa akiwa mdogo. Huyo pasta aliniambia baridi itamwingia huyu mtoto. Na ni kweli mtoto wangu alishikwa na asthma. Nilizunguka hospitalini. Yaani nilizunguka hospitalini, lakini namshukuru Mungu alimponya mpaka sasa mtoto wangu ako asthmatic tena. Alipona kabisa. Nikaanza kwenda tena kuombewa mtoto wangu, nikaenda katika unabii. Pastor akaambia mtoto wangu, huyu mtoto wako ako na roho za mauti. Siku hazikuisha nyingi kwa sababu vile nimesema huwa wanatoa vitu na midomo yao. Katika unabii unaenda unaambiwa uko na maroho fulani, uko na maroho hizi, uko na maroho labda za wenda wazimu. Unajua hizo maroho tena wanakurudishia kwa sababu wao ndio wamekurushia. Uko na roho za ndoto mbaya, hizo roho zote wanakurudishia kama hauko strong in prayers. Mtoto wangu siku mingi hazikuisha. Mtoto wangu alianza kuhara na kutapika. Mara mingi nilikuwa najua kwamba nitapoteza mtoto wangu, lakini Mungu amekuwa mema kwangu. Alianza tu kuhara na kutapika, kumkimbiza hospitali nyingine tu hapa Bamburi, lakini nafikiria walikuwa pia wameungana kuangamiza mtoto wangu. Nashangaa mtoto hakuwa amepimwa kama ako na maji, lakini akadungwa sindano, kwa sababu mimi wakati shetani alikuwa ameniingia sikuwa najua chochote ambacho kinafanyika, lakini nilikuwa najiuliza maswali, mbona huyo mtoto amekewa dawa ambayo alinidanganya wanamuongezea maji? Lakini hapo walikuwa wanataka kuangamiza mtoto wangu, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa watoto wangu wako wanataka kuangamiza watoto wangu sana, na mimi wanataka kuniangamiza, lakini namshukuru Mungu. Kwa nini nasema ya kwamba pia watu wa nyumbani kwetu huwa walikuwa najua watu kadhaa katika nyumbani kwetu ambayo walikuwa wanataka kuniangamiza, lakini hiyo yote niliwasamehea na bado huwa nazidi kuwaombea kwa upendo ndiposa wakapate kubadilika. Kuna wakati nilipokuwa katika hizo makanisa, Mungu akakuja akanifungua, akanionyesha kwamba hizo kanisa zote zenye nilikuwa naenda zilikuwa zinaabudu shetani. Nikakuja nikamwambia bwanangu kule kuna ni kwa nguvu za giza. Lakini bwanangu akakuja akaniambia kwamba nitaendelea kuabudu shetani. Ndio maana wakati huu mara mingi tuwe tukiombeana kwa upendo. Mimi najua sana sana huwa anataka kuniangamiza, huwa anataka kunitoa mimi na watoto wangu. Kwa maana kuna siku ingine alikuja kwa nyumba akaniambia, mimi huwa napenda, sijui ni nini ilikuwa imemuingia, mimi huwa napenda familia yangu, lakini majaribu ndio mengi. Hivyo ndo aliniambia. Akaniambia, lakini nangojea kitu fulani. Kuna mtu ameniambia atanipatia 10 million, lakini kuna kitu nangojea. Lakini Mungu alinionyesha kwamba mara mingi alikuwa anataka kunitoa ama kutoa watoto wangu. Lakini namshukuru Mungu bado naendelea kumwombea. Sasa ashaanza kutumika na shetani, huwa anatumika kwa sababu bado yeye anaabudu shetani. Lakini kitabu cha Jude kinatufundisha kwamba wengine ni wa kuwahurumia ndiposa ukapate kuwanyakua katika moto wa jehanamu. So mimi huwa nawaombea kwa upendo, huwa namuombea. Kuna siku alikuja kama nyoka usiku. So tulikuwa vile watu wanajua watu wanalala wakipanda juu. So mimi nilikuwa nimelala, Mungu akanipatia macho ya kiroho. Kwa wale wa Kristo zaidi wanajua macho ya kiroho ni nini. It's like a vision. Mungu akanipatia vision. Hiyo siku alikuwa amekuja kama nyoka. So akakwamilia hapo kwa miguu. Hapo kwa miguu. Sasa mimi nikaamka na ile mshtuko. Akapiga kelele mingi sana, kwa maana jirani yangu the following day alikuja akaniuliza ni nini ilikuwa inatendeka huku kwenu. Akapiga kelele mingi sana na mimi nikaamka nikapiga kelele mingi, kwa maana sikuwa nimeshawahi ona kitu kama hiyo. Nikamwambia aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yako.
So sahii ni wakati wa kuombea watu kwa upendo. Siku ingine akakuja tu kama anapiga manduru, kama hao watu hao wanajigeuza. Ndio maana mara mingi unaota ndoto, unafanya mapenzi labda na mbwa, unaota ndoto ukikimbizwa na nyoka. Usidhani ni mtu mwingine, huwa ni nyoka ya ukweli. Saa zingine ni hao manabii wa uongo au pasta wenu huwa wanajigeuza nyoka, wanakuja kukusumbua. Sio siku alikuja kama mbwa. Nilisikia tu sauti ikipiga, analia kama mbwa. Kuangalia tu mahali amelala, nikaona ni hiyo sauti ikimalizia kama ya mbwa. Nikajua tu huyu ni bwanangu, lakini huwa simuogopi, kwa maana vile nimewaambia, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yake. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye wa dunia. Wa dunia ni shetani, obvious. So tupigane vita vya imani. Tupigane vita vya imani na tuombeane na tusiogope, hata kama unajua ya kwamba mama yangu ni mchawi. Kwa maana sahii kanisani wanafundishwa, unaweza enda kwa unabii ukaambiwa mavia ndo anakuroga ama bavia ndo anakuroga. Hapo huyo pastor amekwambia nini? Hapo hakuna upendo, kwa maana kila wakati ukimwona utamchukia, na chuki ni dhambi. Hapo utakuwa umemweka katika roho yako, utakuwa ukimwona hauwezi msamehea. Lakini vile nimewaambia, sikuwa na roho ya upendo, sikuwa na roho ya msamaha, nilikuwa chuki imenijaa kwa roho yangu. Nakumbuka kuna wakati, kwa sababu mimi vile niliwaambia, the more unaomba, hata kama unapitia shida gani, fungua mdomo yako, ambia Mungu shida ambayo unapitia. Kuna watu ambao wanapitia shida mingi, lakini hawafungui roho, wakaambia, hawafungui mdomo wakaambia Mungu. So ni wakati wa kufungua mdomo wako. Usipoambia baba yako kitu, anajua lakini anaona unaridhika. Omba. Kuwa mtu wa kuomba asubuhi, mchana, jioni, usiku wa manane, amka, pambana na shetani. Kwa maana utakapoanza vita vya shetani, uache tu kuomba kidogo, atakuangamiza. Na akikuangamiza ni moto wa jehanamu. Sio sahihi, ni kwa wakati wa kuomba. Ambia Mungu shida zako, tubu dhambi zako, utapata umetakasika. Mimi ili happen haraka sana kwa Mungu kunifungua. Mungu alinifungua haraka kwa maana nilikuwa napewa chances. Kitambo nilikuwa naokoka na backslide, lakini niliposhikilia wokovu hiyo last year November, nilifunguka na kwa haraka sana, na Mungu akapanda kilicho ndani yangu, kwa sababu mimi sikuwa najua Biblia hata. Nilikuwa tuseme nikisoma Biblia ina evaporate, sikuwa naweza shika vitu vya Biblia ina evaporate. Lakini nashukuru Mungu saa hii inaweza stick kidogo kwa akili, nikafundisha mtu. So unapoomba utafunguka kwa haraka na Mungu atakupatia spiritual, tuombe pia spiritual gift unapoomba, kwa sababu nilianza kwenda kanisani Novemba, by mwezi wa 6 nilikuwa nishaanza kufundisha, na sikuwa nilianza kufundisha. Namshukuru Mungu kwa maana Mungu ako na nguvu, ako na uwezo na nguvu. Nilianza kufundisha kitabu cha Revelation bila hata kujua chochote kiko katika maandiko, kwa sababu mimi nilikuwa nikisoma tu inapotea. Lakini namshukuru Mungu nilianza kufundisha kitabu cha Revelation bila kujua chochote ambacho kimeandikwa. So nilifunguliwa kwa haraka. So sasa utakapotia bidii, uache dhambi, ushike amri za Mungu, umpende Mwenyezi Mungu, ndivyo utafunguliwa kwa haraka sana. Huwa wanasema ya kwamba toa pesa fulani, sijui ivunje madhabahu ya kwenu, ama toa pesa kiasi fulani cha pesa ivunje laana za ukoo, ambayo mimi naona huwa wanadanganya watu. Sadaka ndiye unafaa utolee Mungu sadaka, kwa maana mimi mara mingi sasa nikitembelea makanisa huwa sitoi sadaka, kwa maana mimi nishajua ya kwamba sadaka ya Mungu haichanganywi na mashetani, na mimi nimeshawafichulia hizi siri za makanisa ambayo wananifuatilia wanaelewa kile ambacho nafundisha. Sasa si lazima utoe sadaka yako kanisani, kwa maana sadaka huwa inanena. Ndio maana sana sana huwa hawashiki sadaka. Unapoenda kwa mganga, mimi nilitembelea waganga wengi. Waganga wanapenda wanakuambiaga angusha pesa chini. Huwa hawashiki pesa. Ndio maana katika madhabahu zao huwa wanaweka sadaka chini, na sadaka huwa inanena.
Nena kwa watoto wako, familia yako. So si, hata kama itakugharimu utoe sadaka kanisani, kuwa ukiombea sadaka yako, ambia Mungu, Mungu akutenganishe na majaribu, ambia Mungu abariki kazi ya mikono yako, kwa maana pale ni nguvu za giza. Na shetani huwa ako na mambo mengi sana. Ndio maana watu wengi kanisani hawana afya. Wengine kanisani huwa wanakufa kwa sababu utapata kanisa mingi watu wanatolewa kafara kwa sababu hauko strong kwa maombi. Wakirusha evil spirit zao zinakushika. Acha niwatolee mfano kama huu. Na sasa pia marafiki watenda kinyume na wewe. Marafiki zangu wengi walitaka kuniangamiza sana. Kuna siku mama fulani alikuwa jirani yangu na alikuwa anajifanya rafiki yangu. Alikuja tu akasema kwa nyumba eti mtoto akilia, akiota akilia mama yake huwa anakufa.